Sana uongozi wa rais wetu kwamba tumepata fedha za miradi mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya elimu, vyuo vya VETA na kadhalika. Kuna ujenzi mkubwa unaendelea hapa nchini. Baadhi ya miradi hii tuna wajibu wa kukamilisha ifikapo mwisho wa mwezi Juni. Kwa ningependa kuhimiza na nyinyi wote katika mjadala wenu tuangalie namna ya kuhakikisha kwamba tunaharakisha na kumaliza miradi hii, tusije tukawa sisi ndio tutakuwa tunabaki nyuma. Ziko sekta chache ambazo zilinufaika na zile fedha za IMF trilioni 1.3, lakini masharti yake ndio hivyo kwamba miradi lazima ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo niomba wote katika majadiliano mliangalie na hilo pale ambapo tunahisi tunahitaji kuongeza kasi, tusaidiane kuongeza kasi, lakini miradi yote ambayo katika wizara hii tuiangalie, na tuna miradi mingi ya miundombinu ya kuleta ubora mashuleni, kwa sababu huu ni uwekezaji katika elimu na tungetaka tukamilishe kwa wakati ili kuweza kutoa fursa kwa watoto. Kumbukeni, elimu ni uwekezaji wa vizazi na vizazi. Ukiwekeza kwenye elimu vizuri leo, unawekeza kwenye maendeleo ya nchi yetu kizazi kimoja hadi kingine hadi kingine hadi kingine. Na uwekezaji mzuri kwenye elimu unahakikisha ubora wa elimu sasa na vizazi vijavyo. Na tukikosea sasa hivi, huko mbele makosa yatakuwa yanaendelea. Na nchi zote duniani ukiangalia vizuri, tofauti yake kubwa iko katika uwezo wao kielimu, sayansi na teknolojia. Nchi zinapishana kwa mapato, kigezo kikubwa sio rasilimali, sio dhahabu, sio mafuta. Ziko nchi zina mafuta, iko nchi ambayo ina mafuta, ina export crude oil, ina import refined oil. Teknolojia hakuna, elimu haijakazwa. Tunataka mfumo wetu uandae vijana waajiriwe, waajirike, wapate kazi. Hilo ni muhimu. Lakini la pili, tuandae wataalamu watakaotoa huduma nzuri kwa Watanzania. Kwenye hilo hatutaki mzaha wala hatutabembelezana. Tunataka maandalizi mazuri, mengine watu wataumia hatua tutakazochukua. Sio lazima tuandae madaktari wengi alafu hawana kazi, lakini idadi tunaowafundisha, walimu wanaofundisha, ukiangalia ile ratio, ukiangalia dunia nzima kwamba inakwendaje, we don't want mass production of low quality people. Tutachukua maamuzi na mimi nitashirikiana na Wizara ya Afya, tutashirikiana nao. Tunataka ikiwa profesa wa engineering ni profesa wa engineering kweli kweli, na tuone anazalisha watu ambao wanakuja kusaidia kujenga SGR na tauti, na tutafanya kubembelezana, tutafanya kwa sababu katika ubora ndio hivyo. Kwa sababu huyu okay, sawa, huyu tunataka huyu anafundishwa fundi magari, tunataka mtu akienda kwenye garage aseme hapa kuna mtu aliyetoka VETA, hamna, basi gari yako usilete hapa. Tunataka tufike mahali watu wanaangalia demand, nataka mtu aliyetoka VETA.
Sisi kwa upande wa management tunajitahidi kila inapowezekana kufanya mikutano ya baraza kulingana na taratibu tulizowekeana. Aidha, pia inapowezekana tunakutana na wafanyakazi ili kujadili masuala ya kiutawala na utumishi na kuulizana kwa mambo yanayotokea, lakini kwa vile vile na kuhakikisha kwamba kuna taratibu za mawasiliano pale ambapo mfanyakazi kwa wakati wowote ule angependa mawazo yake yafikiwe na kuweza kuratibiwa maanani na management.
Kumbusha kusimamia miradi ya kimkakati iliyoletwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini umetumia muda mrefu sana kuelezea ubora wa elimu. Kwa kweli tumekusikia. Umezungumza kwa kirefu sana Mheshimiwa mgeni rasmi kuhusiana na ubora wa elimu yetu kiundani kabisa. Sisi tumekuelewa.
Itakuwa ni kubwa kwa sababu wafanyakazi watakuwa wanaelewa mipango ya wizara na wanapoenda kuitekeleza wanatekeleza kile ambacho walishiriki katika kukipanga.
Tunafahamu kwamba jamii zetu zinakabiliana na changamoto mbalimbali, lakini hili la afya ya akili na matatizo ya kisaikolojia likiwa mojawapo. Kazi kubwa imefanywa na serikali katika kutatua changamoto hizi kwenye jamii zetu, ikiwepo uwepo wa sera, sheria, mikakati na mipango mbalimbali kwa lengo la kuzisaidia jamii zetu Kuondokana na tatizo hili. Mwaka 2019 katika kipindi cha mlipuko ule wa mara ya kwanza wa homa kali ya mapafu ya Uviko 19, wizara kwa kushirikiana na wadau ilitoa mafunzo ya kutoa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii katika halmashauri 27. Lakini pia imeweza kujenga uwezo kwa wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wapatao 423, lakini pia imeziwezesha kamati au wajumbe wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto wapatao 670.
Mental well-being is a larger concept than the mere absence of mental disorders. The adjective psychosocial pertains to the influence of social factors on an individual's mind and behavior, and to the interrelation of behavioral and social factors, also and more widely to the interrelation between mind and society.
Tunafanya warsha kwa ajili ya kufanya dissemination ya mwongozo ambao utakuwa ukitumika kitaifa kwa ajili ya utoaji huduma za ushauri nasaha na ushauri wa kisaikolojia katika masuala mbalimbali. Sasa wote tunafahamu kwamba kama binadamu au kama wananchi tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbalimbali nchini. Kuna changamoto za magonjwa ya afya ya akili, kuna changamoto zinazotokana na magonjwa mengineyo, kuna changamoto zingine ambazo zinatokana na msongo wa kawaida wa mawazo katika familia na changamoto zozote zile za maisha ambazo zinamkabili mwanadamu. Kwa hiyo sasa utoaji ushauri wa kisaikolojia au msaada wa kisaikolojia ni swala la kitaalamu kidogo, na kwa hapa nchini linakuwa linafanywa na maafisa ustawi wa jamii, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine ambao wamepitia taaluma hii ya utoaji elimu hii au utoaji wa ushauri au utoaji wa msaada wa kisaikolojia kwa makundi hayo ambayo nimeyataja, ambayo yanatokana na changamoto ambazo nimezieleza. Sasa hapo mwanzo hatukuwa na mwongozo wa pamoja ambao unaelezea kwamba ni namna gani huduma hizi za msaada wa kisaikolojia katika jamii zinaweza zikatolewa, kwa sababu nimeshasema kwamba ni swala la kitaalamu. Kwa hiyo mwongozo ambao tumewaita leo maafisa ustawi wa jamii pamoja na wadau wengine kutoka katika sekta mbalimbali, wizara na wadau wengine wa maendeleo. Nafasi hii ya leo katika warsha hii tunaitumia kwa ajili ya kuwaelewesha sasa kuhusiana na huu mwongozo kwamba sasa utatumika namna gani na katika muktadha wa aina gani ili kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinaikabili jamii katika matatizo mbalimbali ambayo yanawa.
Kimsingi huu mwongozo ni muhimu sana kwetu na sisi masasta tumefurahia sana kwa sababu unaanza kutuongoza namna gani tutoe huu msaada wa kisaikolojia kwa wateja wetu. Sisi tunahudumia wateja wa aina zote. Kila mwenye shida yoyote ile anafika kwa ustawi wa jamii anapata msaada wa namna hiyo. Lakini kuna wale ambao wanaangukia kwenye majanga, mfano kwenye majanga la moto, ajali, lakini kuna majanga ya kifamilia, ndoa zinasambaratika au mahusiano yanasambaratika, wote wanahitaji huduma za msaada wa kisaikolojia na msaada wa kijamii. Kwa hiyo mwongozo huu umekuja wakati mwafaka na utatusaidia sasa kutupa sasa mipaka ya kazi zetu, tusiende nje, lakini pia tufanye kulingana na taaluma inayotakiwa. Hii ni muhimu kwa sababu taaluma ya ustawi wa jamii pia na huduma za ustawi wa jamii zinatolewa na watu waliosoma taaluma mbalimbali, wakiwepo social workers, watu waliosoma sociology, watu wa counseling humu ndani, na sio wote wanafahamu saikolojia kazini inavyotakiwa. Kwa hiyo mwongozo huu utasaidia kusimamia sasa kila anayetoa huduma ya msaada wa kisaikolojia na kijamii afuate mstari huo na toe huduma bora kwa wateja wetu.